Nguvu ya dhambi na mauti, anguko la nguvu ya dhambi na mauti ndani yangu. Anguko la nguvu ya dhambi na mauti ndani yangu. Sehemu ya pili. Anguko la nguvu ya dhambi na mauti ndani yangu, sehemu ya pili. Anguko la nguvu ya dhambi na mauti ndani yangu, sehemu ya pili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Warumi 8:1-2.
Warumi 8:1-2.
Ndiyo.
Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sifa. Amen. Hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Kwa nini? Kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu, hiyo sheria hiyo ya Roho wa uzima imeniacha huru mimi, tena mbali na sheria ya dhambi na mauti. Kama sheria ya Roho wa uzima niliyoipata katika Kristo Yesu imeniacha huru, kama sheria ya Roho wa uzima niliyoipata katika Kristo Yesu imenitenga mbali na sheria ya dhambi na mauti. Basi maana yake nini? Kwangu dhambi na mauti zimeanguka. Bwana apewe sifa. Kwangu dhambi na mauti zimeanguka. Bwana Yesu asifiwe. Sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu ni nini? Sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu ni nini? Maana hiyo sheria ya Roho wa uzima Ulio katika Kristo Yesu ndiyo inayomwacha mtu huru mbali na dhambi. Bwana Yesu.
Amen.
Nini? Ni hivi, kuna sheria ya Roho wa uzima. Hiyo sheria ya Roho wa uzima mtu akiipata au ikimpata mtu, hiyo sheria ya Roho wa uzima, tena hiyo sheria ipo katika Kristo Yesu. Hiyo sheria ya Roho wa uzima iliyo katika Kristo Yesu ikimpata mtu, hiyo sheria ndio inayomtenga mtu mbali na dhambi. Hiyo sheria ndio inayomwacha mtu huru. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Sasa kabla tujaende, lazima tujue kwamba hiyo sheria ya Roho wa uzima. Mama, mstari wa pili. Mstari wa pili huu tuangalie vizuri.
Kwa sababu sheria ya Roho wa uzima
Kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali ya sheria na sheria ya dhambi na mauti.
ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu ndio iliyokomesha. Ndio iliyokomesha. Iliyokomesha nini? Iliyokomesha hukumu ya adhabu kwa Wakristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo sheria ya Roho wa uzima ndiyo iliyokomesha. Imekomesha nini? Imekomesha adhabu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na adhabu ambayo inatokana na hukumu katika Kristo Yesu ni mauti. Bwana asifiwe.
Amen.
Mauti. Kwa hiyo kuna sheria ambayo imekomesha mauti, imekomesha hukumu ya adhabu kwa Wakristo. Hiyo sheria ni sheria ya Roho wa uzima. Hiyo sheria ya Roho wa uzima ni sheria gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sheria ya Roho wa uzima, sheria ya Roho wa uzima ni kitendo cha kumwamini Mungu kupitia mateso na kifo na ufufuko wa Yesu Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndiyo sheria ya Roho wa uzima. Kwa nini? Kwa sababu sheria ya kwanza, sheria ya dhambi na mauti, ilikuwa ni sheria ya kuishi kujipatia haki kunakotokana na amri kumi za Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na Torati. Bwana asifiwe. Sasa kutoka kwenye kujipatia haki kunakotokana na Torati kwenda kumwamini Mungu, kuishi maisha ya utakatifu kunakotokana kwenda kuishi maisha ya utakatifu, kuishi maisha safi kunakotokana na imani yako kwa Mungu kupitia Yesu Kristo. Hapa sheria zimebadilika. Bwana asifiwe.
Amen.
Zamani ilikuwa ni sheria ya Torati. Bwana asifiwe. Ni sheria ya amri kumi za Mungu. Bwana asifiwe. Zamani ilikuwa ni maisha yanayotokana na Torati. Sasa ni maisha yanayotokana na imani. Bwana asifiwe. Kwa hiyo imani katika mwana wa Mungu ndiyo sheria ya Roho wa uzima. Bwana asifiwe. Lakini maisha katika Torati, maisha katika Torati ni sheria ya dhambi na mauti, kwa sababu Torati kila siku inahukumu mtu. Bwana asifiwe. Torati kila siku, sheria kila siku inamkamata mtu kwamba amekosea. Torati kila siku, sheria kila siku inamsahihisha mtu katika hili, katika hili, katika hili. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini imani kila siku inamkamilisha mtu. Bwana asifiwe. Kwa sababu huyu mtu sasa hajitazami kwa ufahamu wa Torati, bali anajitazama kwa ufahamu wa kumwamini Mungu katika kutakaswa kwa kile alichofanya msalabani Yesu Kristo katika mambo yake yote. Bwana asifiwe. Kwa hiyo sasa, zamani anapotaka afurahi, kuna kitu kinamfunga. Nini? Kuna maisha ya jana, kwamba wewe sio mtu wa kufurahi kwa sababu jana uliiba, jana ulizini, jana ulifanya hivi, jana ulifanya hivi. Bwana asifiwe. Lakini leo sasa Anapotaka kufurahi anafurahi. Anapoambiwa, anapotaka kuzuiliwa kwamba haustahili kufurahi kwa sababu jana uliiba, jana uliiba, anasema sawa, lakini ilikuwa jana. Sasa leo nimemwamini Kristo. Sema ambacho nilifanya jana ni kweli, lakini atukuzwe Mungu aliyemtoa Yesu Kristo afe kwa ajili ya hicho unachosema. Kwa hiyo katika hicho unachosema kweli ilikuwa jana, lakini leo sihesabiki katika hicho, wala simo katika hicho, kwa sababu ya Kristo Yesu aliyekufa. Amekufa kwa ajili ya hicho unachonishtumu, kwa ajili ya nishtumu, ili nisihesabike tena katika hiyo dhambi. Sasa katika Kristo Yesu niko huru. Bwana asifiwe. Niko huru. Kuna habari zinataka kumzuia mtu asijione kwamba ni huru, lakini kuna habari ambazo zinamfanya, pamoja na hizo habari zinazotaka kumnyima uhuru, zinamfanya afurahi. Nini? Ni imani aliyonayo kwa Mungu kupitia Yesu Kristo. Sasa na ndio maana kwa wale waliomwamini Kristo, dhambi na mauti kwao imekufa. Dhambi na mauti imekufa kwa sababu Yesu Kristo aliifia hiyo dhambi ili isiwe na nguvu tena, ili isizae mauti tena. Ila wanachotakiwa wajichunge wasifanye dhambi tena. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako usifanye dhambi tena. Usifanye dhambi tena, kwa sababu ile uliyofanya jana Yesu Kristo ameifia. Bwana asifiwe. Ameifia msalabani, na katika mauti yake imefanya imefutwa. Kwa hiyo kwa imani katika mateso na kifo na ufufuko wa Yesu Kristo, hii ndio sheria ya Roho wa uzima. Kwa hiyo kwa kuishi katika sheria ya Roho wa uzima, yaani kwa kuishi katika imani katika mateso na kifo na ufufuko wa Yesu Kristo, tumekuwa huru, mbali na dhambi na mauti. Sasa anasema dhambi na mauti. Kitu cha kwanza leo nitakupa vitu vya kuandika andika. Kitu cha kwanza lazima ujue kwamba dhambi na mauti haviachani. Dhambi na mauti haviachani. Hii itakusaidia shetani atakapotaka kushawishi utende dhambi, ujue baada ya dhambi nini kinafuata? Mauti. Na mauti ndiyo inayotambulisha dhambi. Mauti ndiyo inayotambulisha dhambi. Dhambi na mauti haviachani. Mauti ndiyo inayotambulisha dhambi, kama ilivyokuwa katika Hesabu. Mauti ikatambulisha dhambi. Hesabu 21. Hesabu 21. Hesabu 21 mstari wa tusome kuanzia mstari wa 5.
Hesabu 21 mstari wa 5. Watu wakamnung'unikia Musa, watu wakamnung'unikia Mungu na Musa, mbona mmetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zinakinai chakula hiki dhaifu. Amen. Bwana akatuma nyoka za moto kati ya watu, wakawauma watu wengi wakafa. Watu wakamwendea Musa wakasema, tumefanya dhambi kwa sababu tumemnung'unikia Mungu na wewe. Utuombee kwa Bwana atuondolee nyoka hawa. Basi Musa akawaombea watu. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kutenda dhambi hawakutubu, Bwana asifiwe, wala hawakujua kwamba yale manunguniko yalikuwa ni nini? Ni dhambi kwao. Lakini kwa sababu ya kanuni, sema kanuni. Kanuni ilikuwa ni nini? Kanuni ilikuwa kanuni iliyowakamata siku ile waliponung'unika, ilikuwa ni Warumi. Bwana asifiwe. Warumi 6:23.
Kanuni. Kanuni ilikuwa ni Warumi 6:23. 23. Warumi ilikuwa ni kanuni ya siku ile baada ya wao kutenda dhambi. Hawakujua kwamba ni dhambi, lakini kwa sababu walitenda dhambi, nayo mauti haikujificha, ikaja.
Kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti.
Mshahara wa dhambi ni mauti. Bwana asifiwe.
Amen.
Mshahara wa dhambi ni nini?
Mauti.
Ni mauti. Kwa hiyo kwa sababu walitenda dhambi kwa kunung'unika, mauti ilibidi ije, kwa sababu dhambi, hakuna dhambi isiyo na ujira. Weka pesa. Hakuna dhambi isiyo na nini? Na ujira na mshahara. Kwa hiyo mshahara ukaja baada ya dhambi yao. Mshahara ukaja ambao ni mauti, wakaanza kufa. Weka pesa. Walipotenda dhambi hawakujua kwamba ni dhambi, lakini baada ya kuona mshahara wa dhambi umewapata, wakajua, hey, huu mshahara unatoka wapi? Wakakumbuka, kuna dhambi tumefanya. Wakamwambia Musa, akasema, sisi tumefanya dhambi. Nani aliwaambia? Musa Petro. Nani aliwaambia kama mmefanya dhambi? Wakasema tunaona tutakufa. Wakatambua, wakagundua, wakasema kanuni inafanya kazi kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Weka pesa. Usisahau kanuni. Bwana Yesu asifiwe. Usisahau nini? Kanuni kwenye maisha yako. Ukisoma neno lolote linaloelekeza maisha yako, ujue hiyo ni kanuni. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kanuni. Kwa hiyo kanuni huwa hazibadiliki, kanuni zinabaki hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukikosea, umekosea, lakini siku ukitumia vizuri italeta matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma agizo lote ambalo Mungu anakuagiza katika neno juu ya maisha yako, ujue nini? Ujue kanuni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Wakristo wanaoshika neno la Kristo, wanaojitambua sawasawa na neno la Kristo, wanatembea katika kanuni. Bwana Yesu asifiwe. Wanatembea katika nini? Kanuni. Na wanaoishi kinyume na neno la Kristo wanavunja kanuni. Bwana asifiwe. Wanavunja kanuni. Sasa ukiambiwa kanuni ya petroli usipite nayo jikoni. Bwana asifiwe. Alafu hiyo siku vunja kanuni, pita na ndoo ya petroli wapi? Jikoni. Kama hujaleta msambu dogo sasa, kama hujaleta msambu dogo, Bwana asifiwe. Lazima unatokea nini? Umevunja kanuni. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kanuni zinabaki kuwa kanuni. Na mtu akitaka kuwa salama lazima ajue neno la Kristo kwake ni kanuni. Bwana asifiwe. Yaani ujue usijue, lakini Mungu anaitumia kwamba ni kanuni. Ushike usishike, lakini inabaki inakuwa nini? Kanuni. Bwana asifiwe. Na ndio maana kanuni, mshahara wa dhambi mauti. Ukifanya dhambi katika maisha yako, katika kipengele hicho lazima mauti. Ukifanya dhambi katika ofisini, lazima ofisini mauti ije. Bwana asifiwe. Hata kama tu mauti kidogo, hata kama tu mauti wafanyakazi wenzio kukurushia, kukuchukia, ni tu mauti tu, lazima kaje kwa sababu ya nini? Ya dhambi ile, lazima kanuni itimie. Hata kama tu mauti kidogo, ukifanya dhambi ofisini lazima mauti ije. Ukifanya dhambi kwenye familia lazima mauti ije. Ukifanya dhambi juu ya nafsi yako lazima mauti ije. Kwa sababu nini? Ni kanuni. Weka pesa. Haiwezi kuacha kuja kwa sababu ndio kanuni. Na hapo hakuna mtu wa kulaumu kwa sababu umefanya kwa kanuni ambayo unastahili kupata majibu, lazima majibu yake. Weka pesa. Biashara. Kwa mauti, hizi mauti ambazo zinatokana na dhambi na nguvu ya dhambi. Weka pesa. Usisahau kwamba zinaitwa anguko la nguvu ya dhambi na mauti ndani yangu. Weka pesa. Mauti ambayo inatokana na nguvu ya dhambi ndani ya mtu ziko za aina nyingi. Weka pesa. Ziko za aina nyingi. Sio mauti ya mwili ya mtu kufa. Lakini kila kitu ambacho kitamfanyia mtu kinyume na uhalisia, weka pesa, kinyume na matokeo sahihi, Hiyo ni mauti. Bwana asifiwe. Mtu akilima ukaja uadui mahali ambapo wenzake wanavuna gunia 25, amevuna debe moja, mauti. Bwana asifiwe. Mauti. Mtu akifanya kazi ambayo atakiwa apate milioni 10, akapata 100,000, akapata milioni 1, akapata milioni 4, ni mauti. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa mnaotaka kulala, samahani sana, hivyo viti sio vya kulalia. Bwana Yesu asifiwe. Chunga sana macho yako, hivyo viti sio vya kulalia, hivyo ni kwa ajili ya kukaa tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha pili ambacho nataka unote hapo kwamba unaandika Wakristo hawafi. Bwana Yesu asifiwe. Agi haya, kaa vizuri. Wakristo hawafi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa vipi? Kwa vipi? Kwa ufahamu gani mpaka unasema Wakristo hawafi? Bwana asifiwe. Kwa vipi Wakristo hawafi? Kabla tujaendelea na anguko la dhambi na mauti, lazima kuna vitu tuvijue. Cha pili tujue kwa habari ya mauti kwamba Wakristo wafanyaje? Hawafi. Kwa vipi? Moja, kunatokana na tafsiri ya kufa. Bwana asifiwe. Ya neno kufa. Katika roho kufa ni kuingia motoni. Bwana asifiwe. Katika roho kufa ni kufanyaje? Ni kuingia motoni. Kwa hiyo kuna Mkristo anayeingia motoni? Sawa na Ufunuo. Ufunuo 21:8 inasema wanaokufa. Ufunuo 21:8.
Ufunuo 21:8. Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti.
Waoga, wasioamini.
Hii ndiyo mauti ya pili.
Hiyo ndio mauti. Bwana asifiwe. Hao wanaokufa ni hao wazinzi, waoga, waongo wote. Eti waongo wasibaki hata mmoja. Waongo wote. Wachawi, hao wasioamini, hao ndio wanaofanyaje? Wanaokufa. Bwana asifiwe. Lakini Wakristo hawafi. Bwana asifiwe. Ndio fahamu, ndio kanuni katika roho. Wakristo huwa wao hawafanyaje? Hawafi. Kwa nini hawafi Wakristo? Moja, sababu ya Wakristo kutokufa au tafsiri ya Wakristo kutokufa. Moja, Wakristo wamejua, wameipata njia ya uzima. Bwana asifiwe sana. Wakristo wapo katika njia ya uzima. Yohana 14:6. Hawezi kufa kwa sababu wapo katika njia ya uzima. Yohana 14:6. Wapo katika njia ya uzima, hawezi kufa.
Yohana 14:6. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Nenda Yohana 11. Yohana 11 tena kuna kitu hapo. 11:25 26.
Yohana 11:25-26.
Naam.
Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima.
Mimi ndimi huo Bwana Yesu.
Ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi.
Bwana Yesu. Yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anafanyaje? Anaishi. Bwana Yesu.
Amen.
Na yeye
Naye kila aishie na kuniamini hata kufa kabisa hata milele.
Bwana Yesu.
Amen.
Sasa hiyo ndio kanuni. Bwana Yesu. Wamwaminio Kristo wajapokufa wanaishi. Bwana Yesu. Hawafi. Wanaoishi kwa kumwamini Kristo hawafi milele, hawafi milele. Kwa hiyo Wakristo hawafi. Bwana Yesu. Wakristo hawafi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukijua kwamba Wakristo hawafi, hapo utakuwa na nguvu, utakuwa na uwezo wa kumshinda shetani katika uongo wake. Bwana Yesu asifiwe. Katika uongo wake, kwamba chochote ambacho atakuja kukudanganya kwamba katika hiki nitakuua, kujua kwamba shetani muongo. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo wengi wakiugua nakufa, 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 Bwana Yesu asifiwe, hawasemi Yesu. Hawasemi Yesu, hawasemi shetani muongo, hawasemi shetani muongo, wanasema nakufa, wanasema nakufa, wanasema nakufa. Na wengine huwa wanakufa kweli, kwa sababu wamejitoa katika jumuiya ya nani? Ya Wakristo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Wakristo hawafi. Kwa sababu gani? Wamempata yeye aliye njia ya uzima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo siku ikitokea wametajwa wamekufa. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ukisoma katika Yohana 11 ile Yesu hajaeleweka. Hajaeleweka. Ukianzia mstari wa 11 mpaka 14 Yesu hajaeleweka. Akaanza akasema rafiki yetu Lazaro amelala. Wakaanza kusema kama amelala ataamka. Akilala bwana. Kaona hawaelewi. Akasema ngoja niseme kama mnavyoelewa nyinyi. Lazaro amekufa. Bwana asifiwe. Lakini alianza kusema Lazaro amelala. Bwana asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa ni rafiki yake, na walio rafiki wa Kristo, Lazaro alikuwa rafiki yake, lakini si rafiki tu, Lazaro na nyumba yake walimwamini Kristo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo walikuwa ni Wakristo. Kwa hiyo kwa sababu Yesu Kristo anajua kwamba Wakristo hawafi. Bwana asifiwe. Hata ilipotokea Lazaro yupo katika hali ile amelala, akasema Lazaro amelala. Bwana asifiwe. Lakini wakasema hawakuelewa mpaka awaambie vile ambavyo wao wamezoea kwamba Lazaro amekufa. Na ndio maana akaiweka iwe lugha ya pili. Bwana asifiwe. Akaanza ile ya halisi kwamba hey, amelala, hawakuelewa. Akaanza Kiswahili sahihi, amelala, hawakuelewa. Bwana asifiwe. Akamwambia basi amekufa. Na ukifuatilia wakati ule, kwa sababu alikuwa anaambia kwa lugha za mwili, kwa sababu walikuwa bado watu wa mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Mama, angalia Yohana 7. Sikiliza hapo, no, kuna kitu anamzungumza Bwana Yesu. Ni Yohana 7:39.
Yohana 7:39 anasema, na neno hilo alilisema katika habari ya Roho Ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja, kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa.
Bwana Yesu.
Amen.
Kuna kipindi Roho Mtakatifu alikuwa bado hajaja, eh? Bwana Yesu. Yesu hajatukuzwa, watu hawajatiwa nguvu za kujua mambo ya ufalme. Ndio baadaye anawaambia kwamba baada ya kufufuka katika ile Matendo 1:8 kwamba mtapokea nguvu akiwajilia juu yenu huyo Roho Mtakatifu. Bwana Yesu. Kwa hiyo kuna kipindi walikuwa dhaifu hata kwa ufahamu, hata kuelewa. Kwa hiyo aliposema nao kwa lugha za rohoni walikuwa hawaelewi. Bwana Yesu. Walikuwa hawaelewi. Waliposema nao kwa maneno ya rohoni, kwa sababu wao ni wa mwili, walikuwa wafanyaje? Hawaelewi. Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata aliposema kwamba Lazaro amelala, kwa sababu sio majira ya kuelewa, hawakuelewa. Bwana Yesu. Na ndio maana sasa mtu akishamwamini Kristo kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, kama bado haelewi neno, kuna shida hapo katika roho. Kama uelewi, usichukulie kawaida. Ujue kwanza ni vita yako ya nini? Ya kwanza. Hiyo vita yako ya kwanza katika roho. Kwa nini uelewi? Kwa sababu haya sasa ni majira ya kuelewa neno, kuelewa lugha za mbinguni, kwa sababu tumefanywa wana wa mbinguni kwa huyo Roho wa Mungu anayekaa ndani yetu. Bwana Yesu. Kwa lazima uelewe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uelewe. Lazima uelewe lugha za mbinguni, kwa sababu sasa hivi tunaishi maisha ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi tunaishi maisha ya mbinguni, kwa hiyo lazima uelewe lugha za mbinguni. Sasa hivi tunategemea mbinguni. Tunategemea mbinguni kupata mahitaji yetu mbinguni, sisi wewe muamini Kristo. Kwa hiyo lazima uelewe lugha za kujielezea mbinguni. Bwana Yesu. Sasa hivi tunategemea mbinguni. Tunategemea mbinguni. Tunategemewaje? Sisi ndio wenye funguo. Bwana Yesu. Sisi ndio wenye funguo za ufalme wa mbinguni. Wakristo ndio wenye funguo za ufalme wa mbinguni. Yaani kama vile fundi mitambo redioni. Bwana Yesu. Fundi mitambo akikaa redioni, redio iko Dar es Salaam, sijui iko Dodoma, inashika nchi nzima. Akija mtu akinunua kipindi pale, wakati anatangaza, yule mtu aliyenunua kipindi akiamua kutukana, fundi mitambo atoki, aende kila nyumba aanze kufunga redio za watu. Bwana Yesu. Ninyi wenyewe si mna redio? Mafundi mitambo alishakuja kwenu kuzima redio. Hata kama kuna kitu kibaya, yeye anazima wapi? Anazima wapi? Anazima studio. Bwana Yesu. Akishazima studio, wewe kama hujastuka utabadilisha beti, utafanyaje? Lakini mpaka kule afanye, mpaka kule awashe kule kule. Kwa hiyo hao watu waliokuwa na redio zao wanategemea wapi? Jamani, si support tu, Mungu support hata Roho Mtakatifu. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Tuona. Ukiondoka bila kuonana na mimi mboko. Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Studio waki zima redio zimefanya ndio vitu. Kama Mchina amefanya, si Mchina si Japani amefanya ujuzi huu. Ujuzi huu ameanza kufanya nani? Mungu kweli. Nimewapa funguo za ufalme wa mbinguni. Mtakayofunga, Bwana Yesu. Mtakayofunga duniani yamefungwa na ndio hivyo hivyo, yaani ukibonyeza switch kata kimya. Bwana Yesu. Kwa hiyo mbingu, nataka kuzungumza ni kwamba mbingu zinatutegemea. Bwana Yesu. Tunategemea mbinguni. Kwa hiyo lazima tuelewe lugha za nini? Za mbinguni.
Usije ukaambiwa zima ukawasha. Usije ukaambiwa washa ukazima. Usije ukaambiwa ongeza sauti ukapunguza. Bwana asifiwe. Na ndio maana Roho wa Mungu anakaa ndani yetu. Bwana asifiwe. Roho wa Mungu anakaa ndani yetu ili tupate kujua ule mfumo wa mbinguni, ili tupate kujua namna ambavyo Mungu ametufanya. Bwana asifiwe. Na ili tuweze kunena vile ambavyo Mungu ametufanya kupitia mateso na kifo na ufufuko wa Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Ukristo ni kung'ang'ania. Kung'ang'ania nini? Kung'ang'ania kile alichofanya Yesu Kristo kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Kung'ang'ania kile alichofanya Yesu Kristo juu yako. Kujitambua katika hizo nguvu za utendaji wa mbingu, utendaji wa mbingu ndani ya mtu unategemea na huyo mtu anavyojing'ang'ania kufanyaje? Kujitaja kunakotokana nini? Kunakotokana na kile alichofanya Yesu kwa ajili yake. Utukufu, uwepo wa Mungu ndani ya mtu ndani ya mtu na mtu unatofautiana, unatokana na kila mtu anavyofanya, anazo nguvu za kujing'ang'ania. Bwana asifiwe. Wewe unajing'ang'ania kidogo, wewe unajing'ang'ania sana. Bwana asifiwe. Wewe unajing'ang'ania wakati wa starehe, wewe unajing'ang'ania nyakati zote. Bwana asifiwe. Wewe unajitaja wakati wa huzuni tu, wewe unajitaja hata nyakati za starehe. Bwana asifiwe. Kuna mtu pilau ikishakuwa mezani akumbuke kwamba kuna Mungu, akumbuke. Kuna mtu akiwa na hela mfukoni akumbuke kwamba kuna Mungu, akumbuke kwamba yeye ni nani. Kuna mtu akiwa hana hela, oh, Mungu kamchanganya kabisa. Akiwa hana hela, Mungu kamvuruga. Yaani la. Haelewi. Weza pesa. Mpaka apate hela. Biblia inasema hao watu Mungu wao tumbo. Weza pesa. Mungu wao nani? Tumbo. Kuna watu Mungu wao tumbo. Akiwa hana hela, hata makofi analia. Pesa. Awe hana hata Mungu. Bwana sikio sita, anaisikia moja. Am. Alafu imalizie. Am. Am. Ataanza hapo kutoa kila makosa. Ibada zinachelewa. Kila kitu. Nini? Mungu wake tumbo. Na mtu akiwa Mungu wake tumbo ni mwepesi sana kutenda dhambi. Weza pesa. Kwa sababu utii wake wote upo pale kwa tumbo. Akiwa na shida kidogo anatenda dhambi ili amtii Mungu wake tumbo, ili ampendezeshe Mungu wake tumbo. Bwana asifiwe sana. Lakini sisi tulio wa Kristo lazima tujue kwamba Kristo Yesu ni Bwana wakati wote. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunalala. Amen. Tumesema hatufi. Amen. Ila Biblia inatutaja kwamba tunalala. Tukitazama katika Wathesalonike wa kwanza ile sura ya 4 mstari wa 13 mpaka wa 15 anazungumzia habari ya kifo hiki, lakini hasemi kwa habari ya kufa, anasema kwa habari ya kulala mauti, kama alivyosema Bwana Yesu kule Lazaro amelala. Na hapa Mtume Paulo anasema kwamba kulala.
Wathesalonike wa kwanza 3
Wathesalonike wa kwanza 4:13 15.
4:13-15. Lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu akawaleta pamoja naye. Kwa kuwa twawaambieni hayo kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kulala. Bwana Yesu asifiwe sana. Kulala. Mtu akitafakari katika ufahamu wa kulala, Bwana Yesu asifiwe sana, anajua kuna kuamka.
Amen.
Amen. Kuna kuamka. Lakini mtu akitafakari katika ufahamu wa kufa hawezi kuona kuamka tena. Kwa hiyo hiyo mauti akitafakari katika kufa itamsumbua. Bwana Yesu asifiwe. Atakuwa muoga sana. Bwana Yesu asifiwe. Atakuwa muoga sana. Lakini sisi tumepewa ufahamu, Wakristo wamepewa ufahamu kwamba lazima waamini katika kulala. Bwana Yesu asifiwe. Waamini katika kulala. Na kulala ni mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kulala ni mpango wa nani? Wa Mungu. Ila kwa sababu waliolala wamelala katika nani? Katika Kristo. Kwa hiyo mtu akiamini katika kulala atajua kwamba siku itafika nitalala. Bwana Yesu asifiwe. Nitalala ili siku ifike nidhihirike katika ule utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Siku itafika nitalala. Nitalala. Ili litimie iliyoandikwa katika Wakorinto wa kwanza. Ngoja, kuna kitu hapa kimekuja. Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza 15. Wakorinto wa kwanza 15 48 na 50.
Wakorinto wa kwanza 15:48 na 50.
Na
Kama alivyo yeye wa udongo,
kama alivyo yeye wa udongo,
kama alivyo yeye wa udongo, ndivyo walivyo wa kama alivyo yeye wa udongo, ndivyo walivyo walio wa udongo,
ndiyo kama alivyo yeye wa udongo ndivyo alivyo walio wa udongo.
Na kama alivyo yeye wa mbinguni, ndivyo walivyo walio wa mbinguni.
Kama alivyo yeye wa mbinguni ndivyo alivyo walio wa mbinguni.
Wa mbinguni.
Bwana asifiwe. Wa udongo kama alivyo yeye wa mbinguni, ambaye akashuka kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, yaani nani?
Mbinguni, Kristo,
Yaani Kristo, ndivyo alivyo
walio wa mbinguni.
walio wapi?
Mbinguni.
Wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Na kama tulivyoichukua sura yake yule wa udongo,
Kama tulivyochukua sura yake yule wa udongo,
kadhalika tutaichukua sura yake yeye aliye wa mbinguni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kadhalika tutachukua sura yake yeye aliye wa mbinguni, yaani Kristo.
Wa mbinguni, Kristo. Ndugu zangu, nisemayo ni haya, ya kuwa nyama na damu haziwezi kuurithi ufalme wa Mungu, wala uharibifu kuurithi kutokuharibika.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uharibifu hauwezi kurithi kuto kuharibika.
Kuharibika.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kuwa tuliuchukua mwili huu wa udongo kwa Adamu aliye wa udongo. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tutalala ili tuuvue. Amen. Tutalala ili fanyeje? Tuuvue. Tubaki na ule ambao tumeuchukua kwa Kristo Yesu usioharibika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutalala ili tufanyeje? Ili tuvue. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Wakristo hawafi. Bwana Yesu asifiwe. Siku ikifika Wakristo wanalala ili wavue mwili wa uharibifu. Bwana Yesu asifiwe. Wavue mwili unaooza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna katendo kadogo tu kakulala ili wavue. Wavue mwili unaoharibika. Wavue mwili wa udongo wa Adamu. Wabaki na mwili usioharibika wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mauti zote ambazo zinatazamwa, nisikize vizuri sana. Mauti zote ambazo zinanenwa kwamba, mauti zote ambazo zinanenwa kwamba zinatokana na dhambi, kwamba ni mshahara wa dhambi kwa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Hizi mauti ni mauti za kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Hizi mauti zinafanya kazi katika mazingira ya mtu.
Hizi mauti ziko nyingi na kufanya kazi kwa kazi ya chanzo cha hiyo mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Sasa mbona watu wanafanya dhambi alafu hawafi? Shetani anaweza kusema hili neno uongo, Roho Mtakatifu amedanganya. Wangapi unawashuhudia wanafanya dhambi lakini hawafi? Hili neno ni uongo. Yaani wewe tangu uzaliwe hujawahi kuona watenda dhambi wewe? Hujawahi kumshuhudia kabisa mtu anatenda dhambi. Wewe hujui dhambi? Nasema najua. Ulishakutenda dhambi? Naweza pesa. Ndio nilishakutenda dhambi. Mbona hujafa? Swali, mbona hujafa? Naweza pesa. Kama hujafa, ulishakutenda dhambi, kama hujafa. Biblia usiamini sana. Biblia saa nyingine ni uongo. Wewe unasemaje? Sababu imeandika mshahara wa dhambi ni mauti. Mbona watu wanafanya dhambi lakini hawafi? Lakini hawafi. Hakuna dhambi kweli? Wapo. Mbona hawajafa? Weka pesa. Kwa hiyo jibu nini ni kwamba sio mauti ya mwili. Weka pesa. Sio mauti ya mwili. Ni mauti ya kiroho. Weka pesa. Ni mauti inayoambatana na kile alichofanya. Kwa hiyo ijapokuwa yuko hai, lakini katika eneo ambalo amefanya dhambi lazima mauti ije. Bwana Yesu asifiwe. Lazima mauti ije. Yeye anaishi, lakini katika mazingira ambayo amefanya dhambi lazima mauti ije, na mauti ifanye impate. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo mauti inawapata hata wale ambao ni wateule, wale ambao ni wana wa Mungu, wale ambao ni Wakristo, katika mazingira ambayo hawako makini katika kutenda kwao, mauti inawapata. Hao waliookoka katika mazingira ambayo hawako makini katika kuongea kwao, mauti inawapata. Hao waliookoka katika mazingira ambayo hawako makini katika maisha yao, mauti inafanyaje? Inawapata. Kwa hiyo miongoni mwa hao walio hai ambao wameingia katika njia ya uzima, yaani nani? Yaani Wakristo. Miongoni mwa hao hao na hao hao wamo ambao wanatembea na mauti katika maeneo fulani fulani. Weza pesa. Lakini kimsingi Mungu alizuia shetani asiwaue Wakristo. Au hujawahi kusoma? Weza pesa. Mungu alisemaje? Bwana tena sio Mungu, Bwana Yesu. Bwana Yesu alisemaje katika Ayubu? Ayubu 2:6. Bwana Yesu alisemaje? Kanuni. Ayubu 2:6, kanuni.
Ayubu 2:6.
Kanuni. Hiyo kanuni.
Bwana akamwambia Shetani,
Bwana akamwambia Shetani.
tazama, yeye yumo mkononi mwako, lakini tunza tu uhai wake.
Bwana pesa.
Amen.
Bwana akamwambia nani? Shetani. Yeye yumo mikononi mwako. Nimekupa huyo mteule wangu, rafiki yangu, mtumishi wangu, rafiki yangu kipenzi, mwanangu nani? Ayubu. Lakini ole wako, hala hala, chonde, uhai, tunza uhai wake. Uhai wake usifanyeje? Usiguse. Huyo ni Bwana. Weka pesa. Ikaandikwa nani? Ni Bwana kwa herufi kubwa, ni Bwana. Weka pesa. Ina maana ni nani? Ni Bwana Yesu. Ni Bwana Yesu kwenye kanuni tena. Kanuni. Wakorintho wa kwanza. Kanuni kwamba huyo aliyesema hapo ni Bwana Yesu. Kanuni Wakorintho wa kwanza 8. Ni Bwana Yesu. Bwana Yesu akamwambia Shetani, ole uhai. Wakorintho wa kwanza 8 mstari wa 5 na wa 6.
Wakorintho wa kwanza 8 mstari wa 5 na wa 6.
5 6.
Kwa maana ijapokuwa wako waitwao miungu ama mbinguni ama duniani, Kama vile walivyoko miungu mingi na mabwana wengi
Kama vile ilivyokuwa kawaida kwamba miungu mingi na mabwana, lakini sema kwetu sisi.
mingi wengi, lakini kwetu sisi
Bwana asifiwe.
amen,
Kwa kawaida mabwana miungu, lakini kwetu sisi akina nani?
ni wengi mingi wa Kristo.
Wakristo.
Mungu ni mmoja tu
Mungu ni mmoja tu aliye Baba, ambaye vitu vyote vimetoka kwake na sisi tunaishi kwake.
aliye Baba, ambaye vitu vyote vimetoka kwake, nasi tunaishi kwake. Yuko na Baba mmoja,
Hapo
yuko na Bwana mmoja,
yuko na Bwana aliyemwambia shetani kwa mtoto wake kwamba tunza Bwana mmoja.
tunza uhai wake
Bwana asifiwe. Yuko na Bwana mmoja, Yesu Kristo, ambaye kwake
mmoja, Yesu Kristo, ambaye kwake vitu vyote vimekuwapo.
vimekuwako. Bwana asifiwe.
Amen. Na sisi kwa yeye huyo huyo.
Na sisi kwa yeye huyo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Bwana akamwambia Shetani, alahala alahala alahala, tunza uhai wa mtoto wangu, ole wako. Hapo kwa kweli nitakung'oa macho. Bwana asifiwe. Shetani kapiga majipu, kapiga kila kitu, kapiga kila kitu, lakini hajamfisha kwa sababu alishakatazwa. Bwana asifiwe. Watumishi wa Mungu wa Kristo, wana wa Mungu, shetani alishakatazwa. Bwana asifiwe juu yao. Bwana asifiwe. Bwana Yesu alishaonya. Bwana asifiwe. Pameandikwa Bwana, lakini kwa ufahamu katika roho kwamba Bwana kwa Wakristo, Bwana ni mmoja, Yesu Kristo. Na ndio maana wakati Daudi anaandika Zaburi, Kristo hajakuwepo. Bwana asifiwe. Lakini Yesu wakati anakaa na wale wataalamu wasoma Biblia, wataalamu wa maandiko, anasema ninyi mnasemaje juu ya Kristo? Bwana asifiwe. Kristo na Daudi nani mkubwa? Bwana asifiwe. Akasema Daudi. Akamwambia, mbona Daudi anataja habari zake, anasema Bwana amemwambia Bwana wangu uketi mkono wa kuume. Kama Daudi mkubwa, kwa nini amwite Kristo Bwana? Bwana asifiwe. Kweli andiko lipo kwamba Daudi anasema Bwana akamwambia Bwana wangu, lakini imeandikwa ni Bwana Bwana. Bwana asifiwe. Lakini kwa ufahamu wa rohoni, kila ikawe Bwana ni nani? Ni Kristo.